من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba tusaidie na kumwomba tusamehe na kumwomba tuongoe na kumwomba tukinge na shara nafsi zetu na udhaifu na ubovu wa amali zetu. Hakika yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoa, basi hapana yote ambaye ataweza kumpotoa, na yoyote ambaye atakayepotoka, basi hapana yote ambaye ataweza kumuongoa isipokuwa Allah, na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika,
Kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafata mwenendo wake katika mambo ya faradhi na vile vile katika sunna zake na wakatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Ndugu zangu Waislamu, nimefarajika sana kupata fursa hii ya kuja kuzungumza katika msikiti huu mtukufu, msikiti wa shekhe katika mashekhe wakubwa hapa, sio Mombasa lakini East Africa. Ni sharafu kwangu mimi kubwa sana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala muhadhara huu uwe ni khalisan lillah, na vile vile iwe ni hidaya kwetu sisi tunazungumza na kwa wanaosikiliza inshallah. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuzungumza mada ambayo nataka kuzungumza au maudhui, niliomba kidogo kwa kifupi nizungumze kuhusu masala ya wakfu. Wakfu ni ile mtu kutoa baadhi ya mali yake au sehemu ya mali yake fi sabilillah, kwa sababu ya kufanyiwa mambo ya khairat. Imma ataitoa wakati yuko hai au atatoa wasia baada ya kufa kwake. Ikiwa yuko hai ataamua percentage gani atoe, lakini ikiwa atasema nikifa mali yangu ile fi sabilillah, basi hairuhusiwi zaidi ya thuluthi ambayo ni 33.33%, kutokana na hadithi sahihi ambayo ipo katika Bukhari na Muslim. Wakati Saad bin Abi Waqqas alipotaka kutoa mali yake yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzuia, akamwambia fashatr, yani nusu. Akamkataa, akamwambia la, fathuluth, akasema thuluth wa thuluth kathir wa thuluth kathir, na hiyo thuluthi ni nyingi bado. Anasema antadaa, katika riwaya antadhara warathataka aghniya khairun min antabarahum alatan yatakaffafuna an-nas, kuacha warithi wako wana uwezo ni bora kulikoni kuwawacha mafakiri maskini wanakunjulia watu mikono, viganja vyao wanaomba. Kwa hiyo unaweza kutoa mali yako ikiwa, lakini vile vile maulama wamesema endapo mtu wenyewe mali yake atoitoa haiwatoshelezi ile familia yake, basi hana ruhusa kutoa endapo ana mali. Lakini mali yenyewe, mfano ana nyumba moja, nyumba yenyewe au mbili, lakini ana watoto wengi, akasema moja itoe wakfu aiweke kwa sababu ya mambo ya Allah ya fisabilillah, haruhusiwi. Acha kitu ambacho watoto wake na familia yake itatosheka. Kuna watu wana uwezo mkubwa sana, wana nyumba 5, 6, 7, wana investment nyingi sana, hawa wanaruhusiwa. Vile vile anapotoa mtu ana akili awe baligh, na vile vile akishakutoa haruhusiwi tena kuichukua, ku claim it back haruhusiwi. Hata akija kafilisika akisema la, nilitoa mimi nyumba yangu au shamba langu au investment zangu zote kwa sababu akisema nimefilisika, kwa naomba nipewe, haruhusiwi. Akishakuitoa ameitoa. Na vile vile haruhusiwi endapo anakaribia kufilisika, Anayo mali lakini kutokana na pengine kodi alizokuwa nazo na madeni aliyokuwa nayo, akifanyiwa hesabu huenda akafilisika, huyu vile vile haruhusiwi. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye mali ziada ambayo itamtosha yeye na familia yake, ni muhimu sana kuweka baadhi ya mali yake iwe wakfu, yani itumike katika mambo ya khairat, ima katika kusaidia misikiti, maimamu au walimu au visima au mayatima au maskuli ya Kiislamu au redio za Kiislamu au TV za Kiislamu au chochote katika mambo ya Uislamu. Na Sheikh Abdullah bin Abdurrahman Bassam katika Tawdih al-Ahkam anasema hamna sahaba katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na uwezo hawajaacha mali zao wakfu. Hapana. Mfano kama mtu labda alikuwa na eka 100 au 50, japo 10 atatoa fi sabilillah. Alikuwa na fleti 6, 7, 8, anasema fleti moja au apartment moja naitoa fi sabilillah. Kwa sababu hatujui hawa watoto wetu tutakapokufa watatukumbuka hata kwa dua. Ikiwa watoto wa masahaba, nasema hamna sahaba alikuwa na uwezo hajaacha mali yake wakfu, seuze watoto sasa hivi, seuze watoto sasa hivi. Mimi nilihudhuria maziko moja katika rafiki zetu wafanya biashara, wallahi katika maziko yale tuko mazikoni tunashughulikia maiti, tunasikia ndani kuna fujo. Nini? Katika kuuliza watoto wanagombana nani mwenye ufunguo wa safe ambao kuna document zote za mali na kuna baadhi ya mali zimewekwa mule. Wanagombana, hawajamzika baba yao bado, tayari mgomvi. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna, maana mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo kila mtu ajitizame uwezo wake, lakini hakikishe kama ana uwezo mkubwa anaacha baadhi ya mali yake, aidha uko hai anakwenda kwa lawyer anaandikisha kwamba hii iwe tena, asiandike wasia kwa mkono tu kama zamani. Sasa kwa sababu time imebadilika, anakwenda kwa lawyer professional accredited, anakwenda kwake anaandika na mashahidi kwamba mali ile itakuwa wakfu fi sabilillahi, kopi inakaa kwa lawyer, original anakuwa nayo yeye, na kopi nyingine anampa mtu katika watu wanaoamini. Mwingine amekumbuka hapa, mtu yoyote yule akiwa na mali nyingi au kidogo, nyingi au kidogo, lazima andike wasia kwamba mali yake irithiwe Kiislamu, lazima. Kwa sababu tumetawaliwa na hizi common law za Kiingereza. Mahakama za kadhi zipo, lakini kesi inaposhinda kwenye mahakama ya kadhi, apili inakwenda kwenye hizi common law, katika hizi hukumu za kitaghut kule. Sasa mwisho wa kesi wote wanarithishwa sawa sawa, wote wanarithishwa sawa sawa. Hapana zile fraction ambazo zimo kwenye Qur'an, thuluth na sudus na nisfu, hamna. Mwanamke na mwanamume, mke ulioacha na mama na bibi, wote sawa sawa. Na iko hadithi katika Sahih Bukhari anasema inna ar-rajula wal mar'ata, hakika mwanamume na mwanamke, la ya'maluna al-amala, wanafanya amali ta'atan lillahi, kwa sababu kumtii Allah subhanahu, fayukhtiuna fil wasiyya, wakafanya makosa katika wasia. Katika makosa tuna gani? Ima wakaja wakaandika kwa sababu mapenzi yao mali nyingi apewe mtoto fulani, mwingine asipewe, au akaja akasahau na hajaandika kwamba mali yake irithiwe Kiislamu, ikaja karithiwa kitaghuti, fa aujaba alayhim an-nar, itawajibikia kuingia motoni. Wala usifikirie wala usidhanie kwamba nimeacha watoto sijui wamesoma dini, wamehifadhi Qur'ani, wanasalisha wala nini. Unapokufa wote wanabadilika. Kesi ziko nyingi sana, asilimia zaidi ya 99, zaidi ya 99 kama si 100, wanapokufa watoto wanaanza kupigana, wanaanza kugombana. Kwa hiyo ukishakuandika wasia kwa lawyer kwamba mali yangu imerithiwa Kiislamu, ikapigwa muhuri, ukasaini, ukawa na mashahidi, Ukawa na kopi yako kitambulisho, hata kama utakuja utagombana, wanawake wamegombana na wanaume, mke na watoto, akienda kwenye mahakama za common law za kitaghuti hizi, wakionyesha ile will, hawezi tena kuingilia. Wataambia tafuteni mashekhe wa Kiislamu wakurithisheni, hawezi kuingilia. Kwa hiyo kwa usalama wa dini yako na usalama wa mali yako, kwa sababu katika maqasid sharia, objective of Islamic law ni hifdhul mal, kuhifadhi mali, na hifdhu nafsi, na kuhifadhi nafsi vile vile, ambao ni watoto na nasli na vizazi. Tumefahamiana nafikiri. Hii ni kwa ufupi kuhusu masala ya wakfu, kwamba wenye uwezo wajitahidi kuweka mali zao wakfu, na kama alivyotaja masharti, na vile vile wajitahidi kuandika wasia kila mmoja wetu, hata kama ataacha mali kidogo. Kule Zanzibar kulikuwa na kesi katika jamaa ameacha sijui baba yao 400,000, 500,000, 400,000 hapa nafikiri 40,000, si ndio? Huwezi kuamini, huwezi kuamini. Watoto wawili wa kike wote wana uwezo, hawana shida. Yaani wanaume ambao wanatizama sawa sawa, wanagombana kwa sababu 400,000, 400,000, 40,000. Si kama wana shida, hawana shida. Pesa ndogo kama hizo, 40,000 ya Kenya, au sijui 20,000, sorry, ni 20,000 ya Kenya. Huwezi kuamini mambo madogo kama haya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka wasia ya Kiislamu. Hii kuhusu mada ambayo niliambiwa nizungumze kwa kifupi na kukumbuza Uislamu. Kuhusu muhadhara ambao nataka kutoa kuhusu hukumu ya itibaa wa intishar aurat almuslimin, kufuatilia na kueneza kasoro na aibu za Waislamu. Hii imekuwa maradhu min amrad alqalbiyya inda almuslimin alan, ni moja katika maradhi ya nyoyo ya Waislamu walio sasa hivi yameenea kila pahali. Hukumu ya Kiislamu inasema nini? Mtu endapo atakuwa kazi yake yeye kufuatilia alafu akaeneza kasoro na aibu za Waislamu wenzake. Na hii itibaa wa intishar awrat almuslimin tanqasimu ila thalathati aqsam, hii imegawika sehemu tatu. Alqismu alawwal اتباع وانتشار عورات المسلمين بين طلاب العلم بعضهم بعضا، kufuatilia na kueneza kasoro na aibu za Waislamu baina ya wanafunzi tulabul ilm shar'iyya, tena ya kisheria ya Kiislamu, baina wenyewe kwa wenyewe. Sehemu ya pili, itibaa wa intishar awrat almuslimin baina tulab alilmi wal ulama, kufuatilizia na kueneza zile kasoro na aibu baina ya wanafunzi sasa na baina maulama wakubwa wakubwa. Na ya tatu ni itibaa wa intishar awrat muslimin baina awamu nnas, kueneza na vile vile kufuatilia hizi kasoro na aibu za watu baina awamu nnas, watu wa kawaida, watu ambao wa kawaida, si maulama wala si wanafunzi, lakini watu mitaani, watu wa kawaida. Imegawika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahih, katika maneno ambayo yamo katika Musnad Ahmad na vile vile yamo katika Ibn Hibban na Sunan Abi Daud na sahahahu Imamuna Muhammad Nasiruddin Al-Albani fi silsila, na vile vile ameatilia mkazo imamu wetu Muhammad Nasiruddin Al-Albani katika silsila sahiha, katika maneno ambayo Abu Barzata amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul imanu qalbahu. Enyi makundi ya watu ambao wameamini kwa ndimi zao, wameamini kwa ndimi zao, lakini imani bado haijaingia katika nyoyo zao. Wamesema tushhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, lakini bado imani haijakita kwenye moyo wao. Ni watu aina gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anaambia watu hao wenye tabia hizi, anasema la taghtabu almuslimin wala tattabi'u awratahum fa innahu man ittaba'a awratahum yattabi' Allahu awratahu wa man yattabi' Allahu awratahu yufadhihu fi baytihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msikae mkawasengenya na kuwasema vibaya Waislamu. Kuna baadhi ya watu kazi yao kukaa wakaanza kusengenya watu na kusengenya na kusema watu ni dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kuwataja yale mambo ya ndugu yako Muislamu, akiyasikia atachukia. Na katika sura Al-Hujurat aya 12 sema ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Enyi mlioamini, mnaamini Allah, mkubali kama Muislamu, basi jiepusheni sana sana na kuwa na dhana mbaya, kwa sababu baadhi ya dhana mbaya ni baadhi ya dhana ni dhambi. Jiepusheni sana na kuwa na dhana, baadhi ya dhana ni mbaya. Hata mtu kimsikia akazungumza kitu kwa upeo wako au kwa uoni wako umeona ni kosa, pengine nisema mimi sijafahamu, ana makusudio mengine. Nenda kamuulize, fanya bahthi kwanza, usikae ukamdhania tu hivi hivi. Sema Imam Shanqiti anasema mdhanie akhaka mazuri 70 mara, 70, tafuta hili na hili mpaka afike 70. Ikiwa bado hujapata zuri lake, sema liko la 71, akhfa Allahu alayya, ma Allah alificha, silijui liko la silijui mimi. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ithmun wa la tajassasu, wala msikae mkaanza kufuatilia fuatilia na kufanya ujasusi na kuspai watu mambo yao. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala wasiwasengenye baadhi yenu wakawasengenye wengine. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu, je, mmoja wenu anapenda kula nyama ya nduguye maiti mkachukia? Yani kumsema mtu kwa ubaya ni sawa sawa na kula nyama maiti. Sio maiti tu, maiti ambaye ni ndugu yako, ule ubaya wake ambao hadi mnachukia. Kama ilivyokuwa ubaya huu unakuchukiza, basi mtu kula nyama ya nduguye tena maiti inafananishwa na mtu kumsema kwa ubaya. Wattaqullah, mwogopeni Allah, inna Allaha tawwabur rahim. Jua hivyo Allah ni mwenye kupokea toba ikiwa baada mliofanya mtatubia na kurudi kwake, na rahim atakurahimuni. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema wala tattabi'u awratahum, wala msije mkafuatilizia zilizia aibu na kasoro zao. Fa innahu man ittaba awratahum, hakika yule ambaye atakuwa anafuatilia kasoro za watu na aibu zao, fa innahu man ittaba awratahu yattabi'u Allahu awratahu wa man yattabi'u Allahu awratahu yufadhihu fi baytihi. Ikiwa mtu atakuwa na tabia hiyo, kazi yake kukaa kufuatilia kasoro na aibu za wenzake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atafuatilia kasoro zake. Halafu nini itakuwa? Yesu alikuwa anafuatilia kasoro za huyu na yule na mwingine, basi Allah atakuja kumfedhehesha, yuko ndani kwake. Atasikia watu wanazungumza aibu zake na kasoro zake ndani ya nyumba yake.
Watu watazitoa aibu zake. Ndugu zangu wa Kiislamu, qismu al-awwal ya tulabul ilm sasa hivi imekuwa kwamba makundi mengi, si moja wala si mawili, mengi sana, kazi yao wao kutafuta kasoro za wanafunzi wenzao wanaposomesha au wanapotoa khutba au wanapotoa darsa kwenye redio au kwenye TV, wakatafuta zile makosa na kasoro, halafu wakakaa kwenye member au kwenye WhatsApp, na siku hizi sana wanatumia WhatsApp kuanza kuzizungumza zile kasoro, na Instagram na Twitter wengineo, halafu katika muda mfupi zinaenea ulimwengu mzima, katika muda mfupi sana. Mtu huyu adhabu yake Allah kwanza atamfedhehesha hapa duniani, na kesho akhira adhabu yake kama alivyosema Allah katika surati An-Nur aya 19, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fi alladhina amanu lahum adhabun alim fi ad-dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wale ambao wanapenda kueneza uchafu na uovu kwa wale ambao wameumini, Allah atawaadhibu hapa duniani. Lahum adhabun alim fi dunya, watapata adhabu kali hapa. Utakuta watu, kuna baadhi ya watu wanafedheheka, wanapata tabu, wanaingia katika misukosuko kwa sababu ya kusaidia, kwa sababu ya kusaidia. Na akhira kuna adhabu kali zaidi. Kadhalika aladhab wal adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Hiyo ni adhabu, lakini adhabu ya akhira kubwa zaidi. Mtu yoyote mwenye tabia hii hatakuja juu isipokuwa mwisho atafedheheka tu. Haya ni maneno ya Sadiqul Amin, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kwenda kinyume Allah na waadi yake, hawezi kwenda kinyume. Ajue mwisho wake utakuwa ndio huu. Na tazameni nyie wale ambao kawaida yao wana tabia hii. Kuna baadhi ya tulabul ilm baada ya kukaa wakasoma, baada ya kukaa wakatizama makosa yao, baada ya kukaa wakasema nini walochukua hawana, wanakaa wanaanza kufujulika na makosa. Kama mtu unakosa, kama kukosea, sio kae kwenye member au kae kwenye redio au kae kwenye WhatsApp ukarekodi au kwenye Twitter au Instagram. Sio uslubu, sio uslubu kabisa. Katika uslubu dawa, katika njia za kufanya dawa za kulingania, kuna kitu kinaitwa maqasidu wal ahdaf, kwamba makusudio zile, nini unakusudia, aims zako nini, na ahdaf, malengo, objective. Mfano maqasid, unataka kuambia watu nini sala na nini vipi nasaliwa, ahdaf nini, kwamba badilika, wasisali wasali, si ndio? Sasa ikiwa utakaa kwenye membari au kwenye redio, kwenye WhatsApp ukamtoa makosa, atazidi au ataacha? Badala yake unajenga uadui na yule ambaye umemwaibisha, unajenga uadui na familia yake, unajenga uadui na vipenzi vyake, unajenga uadui na wafuasi wake, unazidi kuleta uadui na kuleta farakano baina Waislamu. Hii ni kosa kubwa sana. Kitu ambacho napenda kukumbusha hapa, kuna jambo moja haliruhusiwi kunyamazia, hata iweje. Aibu moja na kasoro moja hairuhusiwi, ambayo kwenye mambao wa East Africa imeenea, mambao wote wa East Africa, Zanzibar, Dar es Salaam, Pemba, Tanga, Mafia, Mombasa, wote umeenea, ni watu kulawiti na kuharibu watoto wadogo. Ili alifai kunyamaziwa. Hii ni katika dhambi kubwa. Kiislamu mtu akamatwa kama huyo anauliwa. Hili halifai, wala usiseme na mstiri mtu, kwa sababu ile hapana kukosea. Hii ni ufisadi wa hali ya juu kabisa, ni uadui mkubwa. Ikiwa ni mwalimu wa madrasa, ikiwa ni mwalimu wa msikiti, ikiwa ni khatibu member, ikiwa ni kiongozi katika uongozi wa Uislamu, ikiwa ni mwalimu wa skuli, ikiwa mtu katika familia yako, ikiwa ni jirani yako, ikiwa ni sahabi yako, ikiwa mtu huruhusiwi kunyamaza. Kunyamaza kwa suala hili ndio masala zidi kuenea sasa hivi. Hili hapana kumfichia mtu, kwa sababu hii si kukosea, hii ni ufisadi na uadui mkubwa kabisa. Maana watu hawa washashindwa au hawajatosheka kuzini na watu wazima, sasa wanakwenda kuwatafuta watu wadogo miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 10 kwenda kuharibia maisha yao.
Hii lazima nizungumze ndugu zangu Waislamu. Katika research iliyofanywa state kuingia huko, tumekaa kuna sababu nyingi sana. Moja yao ni kunyamaza kimya na kuwastiri. Hii si sawa. Man raa minkum al-munkar falyughayyir biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati biqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Mtu ambaye anaona munkar aondoshe kwa mkono wake, kwa uwezo wake. Hawezi basi kwa mdomo wake, hawezi basi achukie. Kelele haziwezi kuadhiriwa. Tukirudi kwenye mada, hawa wanafunzi ambao wanakaa wakaanza kuwakashifu watu wa mwalimu ambao wanafanya mihadhara, sijui wanafikiria nini, sijui wanafikiria wana elimu kiasi gani. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Yusuf aya 76 anasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kila mtu mwenye elimu kuna mwenye elimu zaidi. Katika sura Mujadala aya 11 Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina utul ilma darajat, wale ambao wametiwa ilmu watakuwa na daraja kubwa na mbali mbali mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura al-Isra aya 85, wama utitu min al-ilmi illa qalila, hamjapewa katika elimu isipokuwa kidogo sana. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anasema man utiya janib ukhidha minhu janib, yule ambaye atapewa sehemu katika elimu basi atapokonywa, atanyimwa nyingine, hawezi kujua kila kitu. Halafu hamna mtu maasum, hamna mtu maasum kwamba hasikosea, hapana. Lakini leo tukiwa na mwalimu wa dini anakosea zaidi ya 10%, huyu tutamstopisha, ikiwa katika masala ya tauhidi au ya fiqh au ya lugha. Lakini ikiwa 2%, 3, 4, 5, 6, kawaida ni human errors, au vile vile kuna mambo amepitikia hajui. Lakini leo inazidi 10%. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikizidi hapo itakuwa inatoa hukumu pengine ya kifiqhi kwamba hili haram na hili halal na hili mustahab na hili makruh, anamwakilisha Allah na mtume wake, kwamba Allah akasema hili halal na hili haram na hili mustahab na hili makruh. Kwa hiyo huyu tunamstopisha kwanza arudi kusoma, halafu tena aendelee kusomesha, lakini kwa hikma. Hatukai kwenye member wala hatukai kwenye radio wala kwenye WhatsApp wala kwenye nini tukaanza kumfedhesha, la. Kwa hiyo na Imam Bukhari anasema man qala ana alimun faqad jahil, yule yote ambaye anasema mimi ni alim kwamba najua zaidi, basi yule anaingia katika upotefu. Na hawa wengi utaka sijui popularity, maana katika kuna msemo Kiarabu anasema khalifu tu'raf, nenda kinyume utapata kujulikana. Labda nataka haya. Kuna makundi mengi, mimi sisemi kundi moja wala mawili, kuna makundi mengi, lakini kuna mengine ni wao wamespecialize katika matusi, wamespecialize katika kuvuruga Uislamu. Hawa wamespecialize yako kundi. Kama mtu kijua sema katika Sura An-Nahl aya 125 Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal maw'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Anasema lingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u ila sabili bil hikma, kwa busara. Hikma ina maana nyingi, lakini kusudiwa hapa an tadaa kulla shay'in fi mawdhi'ihi, kila kitu weke pahala pake. Watu busara una wisdom, wa mau'izati hasana, na uwe na maneno mazuri ya kuongea na sio kutukana na kukejeli na kukashifu na kutoa aibu, sio dini. Wajadilhum billati hiya ahsan, na jadiliana katika njia iliyokuwa nzuri. Ahsan sio ni nzuri kabisa, maana kuna katika Kiingereza kuna good, better and best, ile best way. Ukimwona mtu kachoka mwachie, ukimwona njaa subiri ale, ukimwona kuna watu wengi mwite peke yake, ukimwona wewe hufai kuzungumza naye au tafuta mtu ambaye atamsikiliza. Allah, inna rabbaka huwa a'lamu bil dhalla an sabili, Allah anawajua nani waliopotea katika njia yake, na yeye vile vile anajua bil muhtadin, anawajua ambao wameongoka. Sio wewe kwanza kuwatia watu hawa wameongoka, hawa wamepotea. Who are you? Nani mtu ambaye hapa kuna tatizo kubwa sana katika haya ni maradhu min amrad alqalbiyya. Hii ni maradhi katika maradhi ya nyoyo ambayo imewasibu Waislamu sasa hivi. Imeleta mtafaruku mkubwa sana, imeleta fitna kubwa sana, imefanya dawa ipotee. Baada sisi kukaa Tukapigana na makufaru na Orientalist mustashriqun, wale ambao wamesoma Uislamu na Kiarabu maksudi kwa sababu kupiga vita Uislamu, bali kupigana na mashia ambao wanakaa wanatukana masahaba, wanatukana wake za Mtume, wanabadili aya za Qur'an, wanabadili aya za maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakaa wenyewe wenyewe tukipigana, haileti faida yote. Kundi la pili ni wale ambao tulabul ilm wanafuata kasoro na aibu za maulama. Hili ni kubwa zaidi. Mtu kasoma na digrii moja au mbili au iwe tatu, kasoma kwa mashaikh kidogo, anaanza kuwataja maulama wakubwa wakubwa na kuwatoa kasoro na kuwafanya si chochote si lolote. Ibn Taymiyyah hajui, Ibn Qayyim hafahamu, Imam al-Auza'i, mpaka Sheikh Abdullah al-Farsi. Yule ni binadamu, binadamu. Hapana mtu alikuwa maasumu alikosea. Hapana, hapana kitabu chochote, hapana kitabu chochote katika dunia hii, iwe wa shekhe unampenda au unamchukia, kisokuwa na kasoro au makosa, hapana. Wale ambao wanafanya thesis katika master, wanapokuja wakafanya research, wanaona kasoro ziko wapi na makosa kwa wapi. Hapana kitabu chochote isipokuwa Qur'an Karim, mpaka hadithi za maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mingine kuna kasoro, na ndio maana utakuta kuna hadithi dhaif, kuna hadithi maudhu, kuna hadithi sahihi, kwa sababu walikusanya walikuwa ni binadamu, waliosikia walikuwa ni binadamu vile vile. Ndio maana mpaka maneno ya Mtume kuna yako sahihi na isipokuwa Qur'an Karim. Na kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ahadi kwamba atahifadhi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna nahnu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha ukumbusho huu, yani Qur'an, na sisi ambao tutahifadhi. Kitabu pekee kabisa, wala hapana mtu aliyeweza kutoa makosa. Kwa hiyo unapokaa ukazungumza maulama wakubwa wakubwa, sio katika usulubu dawa. Hawajafanya haya masahaba, wala hawajafanya tabi'in, wala hawajafanya tabi tabi'in, wala hawajafanya mafuqaha kina Imam Shafi'i wa Imam Ahmad bin Hanbal wa Abu Hanifa wa Malik wa Sufyan al-Thawri wa Sufyan bin Uyayna wa Imam al-Auza'i wa hamna alifanya katika haya, wala katika karne tatu bora za mwanzo. As-salafu salih, salafu salih ni waja wema katika karne tatu za mwanzo. Hapana hata mmoja alifanya hii. Akakaa kwenye membara, akakaa kwenye khutba, kaanza kutukana maulama ambao wamefanya kazi kubwa sana. Na kutukana Ibn Taymiyyah au Imam al-Ghazali kama si chochote si lolote. Imam al-Ghazali ameitwa hujjatu fil Islam, hujja. Kwa sababu gani? Ni mtu wa mwanzo katika maimamu, katika mwanzo katika maulama walioweza kuigawa filosofi katika makundi matatu. Filosofa wengi walikuja kufuru, kina Ibn Sina na Faraji na wengineo, ikawa wanavichana vitabu vyao Iraq, sababu Iraq ilikuwa ndio center ya elimu. Imam Ghazali alipokuja akaigawa katika sehemu tatu, ambayo ni jaiz, ni bid'a na haram. Ni mtu wa mwanzo kabisa aligawa tasawuf na namna ya kumdhukuru Allah ipasavyo, akagawa ambao ni bid'a, ambao ni haram, akawa jaiz. Na akasema katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, man tasawafa qabla fiqh dhalla, yote ambaye ataingia katika tasawuf, anataka kujifanya tasawuf, anataka kumdhukuru Allah bila kuwa na elimu, basi atapotea. Man tasawafa qabla fiqh dhalla, kabla kuwa na fiqh wa elimu ya fiqh. Alafu akasema tena, man tasawafa qabla al-ilm khatirun li nafsi, yule yote ambaye atakuja tasawuf kutamdhukuru Allah ipasavyo kabla kuwa na elimu sahihi, basi ni hatari kwa nafsi yake. Halafu kama huyo anapondwa wala hana chochote. Ibn Asakir anasema aklu luhumu ulama masmuma, kula nyama za maulama, yani kuwasema vibaya maulama ni sumu. Waman akala luhuma ulama ibtalahu Allahu bimauti alqalb, yote ambaye atakata kwa wanasema vibaya maulama, basi Allah atamtia mtihani kwa kufa kwa moyo wake, kwa maana atakuwa imani imepungua, hasikii anaoambiwa, hafahamu, na hatari, kwa sababu يوم القيامة watu ambao watafaulu, man anta Allah yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbi salim, isipokuwa utakwenda kwa Allah ikiwa moyo wako salama. Sasa ikiwa moyo wako utako duniani ushakufa, Ashaua Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hatari kupita kiasi, kupita kiasi kukaa watu wakaanza kuwasema maulama kwa vibaya. Hawa ni binadamu, hawakuwa maasum kwamba hakosei, na moja katika sifa za binadamu ni kukosea. Ikiwa hakosei, ina maana sifa ya uungu, na hapana mtu mwenye sifa ya uungu, hapana mtu mwenye sifa ya uungu. Kwa hiyo watu tahadhar sana katika masala haya. Kundi la tatu la mwisho ni ittiba wa intishar aurat almuslimin baina awam an-nas, kufuatilia na vile vile kueneza ubaya na kasoro na aibu za Waislamu baina watu wa kawaida. Hili sasa hivi limekuwa kubwa sana. Sasa hivi tumeletewa hizi simu na mitandao ya jamii, hizi social media, wallahi zina faida kubwa sana. Zamani tukisafiri inabidi tusafiri na vitabu. Sasa hivi simu yako ndogo tu kuna maelfu ya vitabu ya dini, ya hadithi, ya fiqh, ya tauhid. Unabidi unafungua vitabu, unafanya reference. Huna haja. Ikiwa masomo ya dini, ikiwa masomo ya dunia, sio secular. Ili neno secular, ndugu zangu Waislamu, tuache kulitumia. Secular Kiingereza maana non-religious, maana isiokuwa na dini. Na Uislamu haukatazi kuwa wewe kusoma biology au chemistry au kuwa daktari au kuja, bali maulama anasema, juzi nimsikia Sheikh Abdullah Muslih katika Iqra anasema inakuwa fardhu kifaya, ni faradhi ambayo lazima baadhi ya watu waifanye endapo kuna baadhi ya wataalamu katika mji hamna. Mfano katika mji hatuna gynecologist wa kutosha, madaktari wa kike. Ilikuwa lazima Waislamu wakae pamoja wasomeshe watoto wa kike wa madaktari wa kike ambao tunalo sijui hapa Mombasa, Zanzibar tunalo tatizo hilo, hatuna gynecologist wa kutosha. Mfano hapana electricians wa kutosha na tunahitajia umeme, basi na kwa fardhu kifaya wengine kusoma ni faradhi, ni jambo lazima kwa wengine kusoma, administrators, usalama, mapolisi yote. Na sio kwamba hii ni secular non religious, la la la. Hii inatumika neno hili secular makusudi kupotoza Waislamu na kuwapotoa Waislamu. Sasa hivi imekuwa mtu wanarushiana katika hizi WhatsApp na Instagram na Facebook kila kitu, lilokuwa la kheri la shari, lilokuwa zuri lilokuwa baya, lilokuwa ndani yake linafaa halifai. Wanawake wamekaa uchi, nywele zao wazi au maungo yao wazi, zinarushwa tu, na yeye mtu mwingine anachukua anamrushia mwenzake, mwingine anarusha kwenye magrupu. Ikiwa mtu kakosea, ataandika kwenye grupu, mtu fulani kafanya kitu fulani leo, mtaa fulani kasema kitu fulani, mtaa fulani kosea, inaanza kusambazwa ile uchafu ule, na baada ya watu kuwastiri watu wenzao. Hii awamu nas. Na vile vile wananukuu na wana copy and paste hata yale maneno ambayo baadhi ya watu ambao watakuwa waanza kuwaponda na kuwakashifu na kueneza ubaya wa maulama au walimu ambao wanafanya kazi ya dawa, na wao awamu nas walichangia katika swala hili. Ni hatari sana. Imam Shafi'i anatahadharisha sana katika masala haya ya kwa mtu kukaa akazungumza kila kitu, akaona kila kitu. Anatahadharisha sana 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 sana. Asema lisanuka la tubdi bihi awrati nnas fakulluka awratun walinnasi alsunu. Anasema ulimi wako usikae ukatangaza aibu na kasoro za watu. Fakulluka awratun, wewe mwenyewe umejaa aibu na kasoro. Maneno ya Imam Shafi'i. Walinasi alsunu, ujue na watu wana ndimi za kusema. Kama wewe unakaa unazungumza, basi na watu wana ndimi za kusema. Unaonaje wewe wakaanza kusema wewe, au wakaanza kumsema baba yako au mama yako au mkeo au ndugu yako au sahibi yako, utaona raha. Wa ainuka in abat ilayka ma'aiba fasunha wa qul ya ainu inna linnasi a'yunu. Na jicho lako likaja likaona maaiba, kasoro na aibu za watu, fasunha, lifunge. Waqul, liambie, ya ainu, e jicho, inna linnasi a'yunu, kuna watu vile vile wana macho ya kuona, watakuja kuyaona yangu hayo, waseme.
Na kurudia katika aya na hadithi ya mwanzo uliotoa ya Abi Barzata ambayo ni katika Musnad Imam Ahmad na Ibn Hibban na Muhammad Sulaiman kwamba Allah atamfedhehesha mtu ajue kwamba anafanya lile, ajue atafedheheshwa ndani ya nyumba yake. Na katika aya 19 ya Sura An-Nur kwamba Allah atamtia mtu adabu hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo sikurefusha muda sana, kwa haya machache mafupi nimeweza kufikia hapa kwamba wale tulabul ilm wanafanya kosa hili, basi warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na watubie kabla kufa. Hii ni katika kabair. Na katika watu ambao wataingia peponi wanatakiwa wawe wamejiepusha na kabair. Katika sura Al-Hujurat, katika Allah alipotaja sifa zote vya peponi, inna lilmuttaqina fi jannati wa uyun, mwisho anasema alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam, wataingia peponi wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa na maasi, wal fawahisha na maasi, isipokuwa madogo madogo. Dhambi yote ambayo imetajwa adhabu ndani ya Qur'ani au kaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam au imetajwa laana au imetajwa mtu kumtoa katika imani, ajue hii ni katika dhambi kubwa, na hii imetajwa katika hadithi nyingi za Mtume sallam na vile vile katika Qur'ani. Na imekuwa Mtume kawataja wenye sifa hizi kwamba hata imani zao ni za mdomoni tu, kwa sababu yatasifuna bisu'il khuluq, kwa sababu hawa watu wanasifikana na tabia mbaya. Na husnul ibada, uzuri wa ibada inakwenda pamoja na husnul khuluq, lazima iende vile vile na tabia nzuri. Na ndio maana ibada zote hizi bila mtu kuwa na tabia nzuri, ibada yake inakuwa ina. Kuna mtu alikuwa aliulizwa mmoja katika salihin, tajuaje mie kama ibada sala zangu zimekubaliwa? Akaambia, idha nahatka an fahshai wal munkar lianna Allah yaqul inna as-salata tanha an fahshai wal munkar. Ikiwa sala yenyewe itakuzuia kufanya fahshai ni maasiya, wal munkar, munkar ni kile ambacho kinakwenda kinyume ma yukhalifu al-Qur'an was sunna, kinakwenda kinyume na Qur'an na vile vile mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni munkar, na fahshai ni maasi yote. Sasa ikiwa itakuzuia, ulikuwa unasema watu ukastop na ukapunguza, ulikuwa mtu kazi yake kukaa akarusha kila kitu kwenye Instagram na kwenye WhatsApp na kwenye nini, sasa kuanzia sasa na stop tena, na mtu hadhari, tafadhali tafadhali usiniletee picha isiyokuwa na maana, tafadhali usiniletee kitu ambacho hakina maana, tafadhali sitakurushiwa aibu na maneno watu, mimi mwenyewe nimejaa aibu. Unatahadharisha watu, unaambia watu kwamba sitaki kusikia masala haya, kwa unatubia. Kwa hiyo ibada zote hizi zimekwenda, mtu anajengwa na tabia nzuri. Ndio maana hata siyam katika hadithi ya Abu Huraira, hadithi sahihi ambayo iko katika Bukhari, anasema man lam yad'a qawla zur wa amala bi falaysa lillahi hajatan fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu, asiweza kuacha vitendo vichafu na maneno machafu, basi Allah hana haja kuacha chakula chake na kinywaji chake. Katika haji vile vile, faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi alhajj. Maamua atakwenda katika hija, anaazimia kwenda kufanya hija, basi hapana rafatha ina maana nyingi, maana maasi, lakini hapa inakusudiwa kwamba lile tendo jimaa, mke wako halali usistarehe naye kwa vile unafundishwa kuwa na self control, unafundishwa kuwa na husnul khuluq. Mkeo hayupo, kasafiri, anaumwa, ndio pale anakufundisha haji. Wala fusuka, hapana vitendo vya maneno machafu machafu, wala jidala, wala kuanza kujadiliana maneno sio na maana katika hija. Unazungumza kuhusu siasa wala si mwanasiasa masaa na masaa, unazungumza kuhusu mpira wala si wewe si footballer, wala kusaidii kitu, Messi hakusaidii wala Ronaldo hakusaidii kitu. Unakaa unashindana nani atashinda Liverpool au Bayern Munich au nani, haikusaidii chochote, haitakiwi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ya Abu Huraira anasema man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq rajaa ka yawmi waladatu ummu, yule ambaye atahiji hajasema maneno machafu na akajikontrol siku za hija, hajastarehe na mkeo, basi atarejea kama siku aliozaliwa na mamaye, kwa maana kwamba dhambi zake zote zitasamehewa. Katika sadaka vile vile, La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiharibu sadaka zenu na zaka zenu kwa kusimbulia na udhia. Kwa hiyo yote tuona inatupeleka tuwe na husnul khuluq, husnul khuluq wa husnul ibada. Mtu ana tabia nzuri, anakaa na wazazi wake vizuri, ana kontroli mlimi wake, ana kontroli macho yake, anakaa na majirani vizuri, na mama yake na ndugu zake na marafiki zake na wafanyabiashara zake, na vile na husnul ibada. Anajua fardhi zake kwenye ibada, sunna zake, anatulia akifanya ibada yake, anatulia akifanya hija yake, anatulia akifanya vile vile hija yake. Kwa hiyo kila pahala anatulia. Kwa hiyo ana husnul ibada, sio anakuwa husnul ibada, lakini husnul khuluq. Anasali kwa wakati, anakwenda hija, lakini huku mdomo wake hawezi kuzuia, kazi yake kutoa kukashifu watu. Huyu anaweka upande kabisa. Lazima uwe na tabia nzuri ili uingie mapeponi, kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Furqan na sura Al-Mu'minun, walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, watu ingia peponi walifaulu wale ambao laghwi ni kalamu alladhi la faida, maneno ambayo hapana na maana yote, wala kama wataweza kujiepusha maneno hayo basi wataingia peponi. Na katika sura Al-Furqan anasema wa idha marru billaghwi marru kirama, wanapopita katika watu wanazungumza masumbuso kwa maana wanapita kwa heshima, maanake hawakai na wao wakachangia kwenye Instagram wala kwenye WhatsApp wala kwenye Facebook wala. Ndugu Waislamu, ningependa kuishia hapa katika masala haya. Tujitahidini sana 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 kuweza kukontroli ndimi zetu na macho yetu, hasa baina tulabul ilm na baina wahadhiri na makhatibu, baina wa vile vile tulabul ilm wahadhiri na baina maulama na baina watu wa kawaida vile vile. Na vile vile masala wakfu, watu wenye uwezo wajitahidi sana kutoa mali zao kwa sababu ya wakfu. Kama kutakuwa na masuala mawili matatu, basi katika mada hizi mbili, basi naweza kukaribisha inshallah. Naam, Sheikh.
Ikiwa mfano mtu ameaga na amewacha mali, katika mali yake anatoa wasia katika watoto wake kwa baadhi wapawe, kwa baadhi wapawe katika hiyo mali yake, na mmoja ama wawili wasipawe katika hiyo mali yake.
Naam. Katika wanaorithi kwamba wengine wapewe na wengine wasipewe.
Na wale ambao wasiopewa waende kwa mahakama. Ni nini itakuwa inahukumiwa zaidi, ni ile wasia au ni ile kifaa?
Tunafahamu katika Uislamu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii katika Sunan Abi Daudi anasema kwamba la wasiyata lilwarith, hapana kuweka wasia kwa wanaokurithi, kwamba mwanangu nikifa apewe nyumba hii, nikifa apewe gari hii, nikifa katika kurithi. Hapana, tayari ziko hesabu za urithi Kiislamu. Hii katika common law inakubalika. Sasa swala kwamba wakiwakenda wale kinyume na usia, wakiupeleka kwenye common law katika taghut anapewa, lakini kwenye Uislamu unavunjwa ule, haufai, unavunjwa kabisa, na inatakiwa yule ambaye anajua aubadilishe. Faman khafa min musin janafan au ithma, yule ambaye ataogopa kwa yule mwenye kuhusia na usia kwenda kombo, yani kukosea au kupata dhambi, fa aslaha bainahum, akaweka sawa katika usia ule, basi fala ithma alayhi, hatapata dhambi. Inatakiwa yule ambaye anajua huyu baba yetu au rafiki yangu akosea, kwa hiyo ana cancel ule wasia, anasema huwa hufai. Sasa lakini ngoja nimalize, lakini kuna kitu kingine kinaitwa hiba, deed of gift, kumpa mtu zawadi unachokitaka wakati uko hai. Katika watoto wako unaruhusiwa. Mfano, una watoto watatu wanne, mmoja ndio pia unaumwa au hivi au chochote, ndio yeye yuko karibu nawe zaidi.
Wengine kila mmoja anaishi. Ukaona wewe hadia yako umgeie kitu katika wengine, au watoto wako wengine watatu sema wamesoma na kazi nzuri, mtoto wako mmoja hajasoma, mgonjwa, ukaona yeye huyu mpe kitu katika mali yako, nyumba au mtaji wa biashara, umsaidie. Ukawaita na wale ukawafahamisha kwamba nyinyi mmesoma na nyinyi mna kazi, huyu ndugu yenu hajasoma, huyu ndugu yenu hana kazi, kwa hiyo mimi nimeamua kumpa hizi $30,000 au $40,000 na nyumba hii imstiri. Inaitwa hiba kabla hujafa. Au vile vile una mali nyingi, lakini sasa vile vile unahofia mfano matumbo mawili, unahofia kwamba hapa nikifa hawa ndio mara nyingi inapokuwa watauza kila kitu, utagawana, watoto wanaweza kuadhirika mitaani, hata pa kukaa hawana. Neno inapokuwa ukaamua nyumba hii moja uwape tumbo hili na nyumba nyingine tumbo jingine kwa sawa sawa. Mfano nyumba hii na vyumba vitano kwa watoto watano, na nyumba hii vitatu kwa watatu, kwa sawa, ukawagaia kabla, halafu zinabakia ukaziacha usia fanye kazi ili ile mirathi ifanye kazi, no problem. Kwa iwe kabla, lakini kwa uadilifu, usio kufanya kwa sababu ya chuki au chochote. Kuna sababu za msingi za kufanya hayo, ushafahamu, unaruhusiwa. Inaitwa hiba, ambayo mlango wa hiba hujafungwa. Ilibakia tena ukifa watafanya hesabu, watagawana Kiislamu. Lakini kama unavyosema, be careful, kila mtu lazima andike wasia au wili kwamba mali zake ziwe Kiislamu. Sababu hata kila kwenye common law hawezi kufanya tena kitu. Naam.
Haya. Najua jana nilikuwa hapo na nikakusikiza, ulikuwa unazungumza habari ya Ramadhani ikiingia mpaka ikiisha, ukifanya kheri nyingi kutoka madhambi yako yote umesamehewa. Leo pia ukizungumza habari ya mtu kwenda haji na haji yake ikiwa sahihi, lakini wajua na vile unarelay mambo hayo, kuna watu ambayo hawafahamu mambo mengine, ushafahamu. Na kusema hivi kama madhambi yako yote umesamehewa. Je, kama kuna haki za watu, si kuna hukukullah leo ulimkosea Mungu, kuna hukuku za Allah ulimkosea kama kulewa au nini, lakini kama ukula mali ya mtu ile inasamehewa.
Una
Hata Ramadhani ikiingia ukifanya ibada gani, Mungu anakusamehe ile haki uliyokula ya mtu mwingine.
mtu yote yule ambaye atakuwa amekula mali za watu, mali za haramu, lazima kama anazo azirejeshe, na kama hana aenda muombe msamaha, na kama akikataa amombe Allah subhanahu wa ta'ala amsamaha. Atajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kama kweli anatoba kweli kweli kweli. Baadhi ya mashaikh, sio haijaja katika sunna, lakini katika baadhi ya mashaikh kuna istighfar, anasema rabbi ighfirli warhamni waliwalidayya walikulli man dhalamt, nisamehe mimi na wazazi wangu wawili, na nirehemu mimi na wazazi wangu wawili na kila aliyemdhulumu. Rabbi ighfirli warhamni waliwalidayya walikulli man dhalamt. Zile thawabu ambazo uliziomba katika maghfira yale atapewa yule ambaye ulimdhulumu. Kudhuluma siku nyingi, kusema mtu kwa vibaya ni dhulma, na kuchukua mali yake ni dhulma, kuchukua mke wake ni dhulma, mwanawe ni dhulma. Ziko aina nyingi sana. Huenda zile ikakusaidia ukatoka katika dhambi. Katika zote Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Enyi mlovuka mipaka katika kudhulumu nafsi zenu, msikate tamaa katika rahma za Allah. Allah anasamehe dhambi zote. Kwa hiyo yule ulomdhulumu inatakiwa umuombe akusamehe. Una mali yake akurejeshe, hajakusamehe, umuombe sana sana Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah anakubali toba katika hali yote. Na vile vile ukawa na mali za watu au mali za haram, mali za riba au mali za interest, ndio riba yenyewe hizo, au mali za rushwa au mali zozote zile za haramu, ukasema mimi ndio nitatoa sadaka kuosha mali yangu au nakwenda hija, haifai. Ibn Mubarak, mmoja katika salafu salih, anasema man tasaddaqa bil haram wa tamaa bithawab faqad kafara bima nuzila ala Muhammad. Yule ambaye anatoa sadaka kwa mali ya haramu Halafu akawa na tamaa ya thawabu, basi amekufuru na ambayo ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na msingi wa kukubaliwa amali zote ni kula halal. Sema wata'atu mimman haramun yaakulu mithlu albina'i fi mawjin yuj'alu. Wataa, mtu anamtii Allah, anafunga, anakwenda hija, anatoa zaka, ana hichi na hichi mengi, lakini mimman haramun yaakulu, lakini anakula haramu, amali zake zinaporomoka. Mithlu albina'i fi mawjin yuj'alu, mfano kama nyumba ambayo imejengwa kwenye mawimbi ya bahari, haina msingi. Msingi wa kukubaliwa amali ni kula halali.
Alafu kuendelea kuzungumza, manake kuna hadithi nilisikia kwenye darasa moja, baada ya kufa mtu alikula mali ya watu, thawabu zake zitachukuliwa, zitatiwa kwenye akaunti yake mpaka zikisha thawabu zake, dhambi zake atachukuliwa.
Naam, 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 hadithi sahihi kabisa.
Sasa tuseme mtu ankula pesa za wakfu, wakfu pengine 44 million people au 20 million watu wa Kenya wamiliki mali hiyo, Waislamu 20 million, utafahamu maanake hao wote 20 million sio watamsimamia siku hiyo.
La hawla, ni hatari, ni hatari, ni muflis. Ikiwa
Nakuambia hivyo kwa vile wajua kutaja mambo kutoa wakfu, wakfu za hapo Mombasa tulizonazo hazina hesabu, miaka na miaka, ushafahamu nani anafaidika ama nani anapata hasara kwenye wakfu hii haijulikani.
sasa, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza atadhuruna man muflis, mnajua nani muflis? Akasema muflis mina man la mataa lahu, mtu alikuwa hana bidhaa za maana. Akamwambia muflis min ummati, muflis aliyefilisika, shafahamu, alikuwa hana kitu katika umma wangu. Man jaa yawm alqiyamati bisalati walhaji wazaka, amekuja yawm alqiyama na thawabu za sala, za hija, za zaka, lakini mtu huyu akala mala hadha wasafaka dama hadha wa daraba hadha fayakhudh hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Asema huyu yawm alqiyama anakuja na thawabu zote hizi, lakini amempiga huyu au amemua huyu au amekula mali ya huyu. Sasa huyu yule ambaye amefanya hayo atachukua hasanati zake, zile thawabu zake. Fa in faniyat hasanatuhu, thawabu zake zimeshaisha sasa, inachukuliwa dhambi zake, faturihat alayhi, alafu anarembewa, thumma turma ila nar au kama qala nabii sallallahu alayhi wasallam, alafu anarembewa katika moto. Ni hatari sana ikiwa mtu mmoja na hujawahi kuomba toba na hujawahi kurejesha mali zile na hujawahi kufanya chochote, zinachukuliwa hizo thawabu na unapamba dhambi yake, ina maana hatari kubwa sana. Nataka mtu atubie hapa hapa duniani kabla akhira, hapa hapa duniani kabla akhira. Umempiga mtu, umemua mtu, umefanya chochote hapa hapa, ukifika akhira khalas unakuwa muflis, hata uende na thawabu gani. Naam Sheikh,
Masuala ya trust common law, mtu anapokataa hukumu ya Mwenyezi Mungu alafu akakataa hukumu ya Mwenyezi Mungu, hukumu ya Mwenyezi Mungu ya mirathi, mtu akatae hukumu ya Mwenyezi Mungu kwenda kwa kadhi ama kwa mashehe wakafanyia hukumu kwa common law, hukumu yake ni nini?
anapokataa kumpa
Kwa wale waliokataa hukumu ya Mwenyezi Mungu
maki anajua ni Muislamu, lakini kwa sababu anataka mali ile na kwa sababu anataka urithi ule, akaona aache hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, akaenda kwenye hukumu za kitaghut. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Maida anasema, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun faulaika humul fasiqun, nyingine faulaika humul dhalimun, wale ambayo hawatahukumu kwa hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, wakaziacha wakaona bora wafuate hukumu za kitaghut, basi hao ni mafasik, hao ni makafir, hao ni madhalim.
moja kwa moja mtu anakuwa ametoka katika Uislamu.
Haicho katoka katika Uislamu, ni asi katika Uislamu. Mtu anatoka kwenye Uislamu yule ambaye amekataa kabisa kabisa Uislamu, lakini huwa amefanya mmoja katika maasi makubwa, kwamba kaamua kuhukumiwa katika hukumu hii. Na mfano sisi, mfano nimalize hapa, sisi hatuna sheria ya Uislamu, si ndio? Tuko katika hizi sheria za kitaghuti.
Saudia peke yake ndio yenye hukumu ya Uislamu. Je, sisi tunaingia katika aya hiyo? La, sisi hatuingii kwa sababu kwanza hatuna uwezo wa kubadilisha, sio wenye mamlaka. Pili, inatakuwa ndani ya nafsi zetu kwamba tunachukia, lakini hatuna budi. Tunachukia, si kama tumeridhia kwa kuhukumiwa kwa hukumu hizi. Kwa hiyo katika misingi hiyo hatuingii katika madhalimu wal mafasik, kwamba hatuna njia, hatuna nguvu, sio watawala wa kubadilisha, na vile vile hatupendi na neno zetu. Sasa seuze yule ambaye anakwenda akazitumia kwa nchi za Kiislamu ni hatari kubwa sana.
Sasa kwa kuzungumza hivyo, hili limekuwa ni jambo la kawaida katika miji yetu, ni jambo la kawaida katika miji yetu.
Naam. Na ndio maana nikasema mwanzo kwamba hakikisha kwamba unaandika wasia kwa lawyer, tena kwa lawyer an accredited professional, kwamba mali yako irithiwe Kiislamu. Hii ukiipeleka kwenye hizi common law, wakiona wasia wa ule wanakurejesha, wanaambia sisi hatuwezi kuchukua kesi hii, kesi hii itamalizwa kwenye mahakama kadhi au kwa Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Hiyo muhimu sana. Naam Sheikh.
Kuna jambo linanitatiza sana. Je, Muislamu anaruhusiwa kuchukua bima ya maisha?
Bima zote hizi, bima zote haramu, zote conventional, zote ni haramu. Na hapa Kenya simshaanzisha Islamic insurance, sishaanza ndio kwenye kila kitu. Bima ikiwa life insurance, ikiwa motor insurance, ikiwa health insurance, zote ni haramu, zote ni haramu. Na kwa sababu ndani yake kuna gharar, kuna udanganyifu, na ndani yake kuna gambling, shafahamu maisir, na ndani yake kuna riba. Hizi Islamic insurance ambazo definition yake kubwa kwamba Islamic insurance kwamba wewe unachangia pesa zako katika common pool, endapo moja katika Waislamu wenzako watapata matatizo, utasaidia kwa nia ya tabarru, charity, kwa nia ya tabarru, kwamba charity, na pesa zinabaki kwa ni zako. Na mfano mwisho wa mwaka mmekusanya 100 au 200 au 300 million au 1 billion, maafa yanatokezea ametumika 300 million, baki 700 million. Mnakaa pamoja mnaamua, je, mzifanyie biashara mgawane faida au msaidie watu wengine? Kwa zinabaki zenu. Katika hizi conventional insurance kwamba unalipa premium inabaki si yako, kwa hiyo kwenye shirika. La pili kwamba sharti unalipa mfano 30,000, gari yako ya 10,000 ikipata accident kwamba ulipe gari 10,000. Hamna katika Uislamu sheria kwamba mimi nikipa 30,000 nilipo 10,000, hamna katika hiyo. La kwanza. La pili kwamba ni kuna gharar ndani yake, kwamba udanganyifu, haijulikani utapata, haijulikani utahuko, na hasa hasa inapotokezea matatizo kweli kweli makubwa hawawezi kulipa. Mfano ilipozea World Economic Crisis 2008, makampuni mengi ya insurance yamefilisika, mengine yamekimbia julikani. Moja katika kampuni insurance kubwa kabisa duniani inaitwa Lehman Brothers, iko Marekani, imeshindwa kulipa watu. Kwa hiyo ndio ile ghara, udanganyifu na gambling inapotokezea, hasa matatizo hawawezi. Lakini unapokuja kwenye Islamic insurance unafanya ni tabarru, kwamba unasaidia watoweza kusaidiwa. Na hii imechukuliwa katika, imeanza katika mfumo wa dia, blood money, kwa mtu kabla ya Uislamu, kwamba Waarabu walikuwa mfano mtu akimua mwenzake au kuliwa accidentally, manslaughter, na sio ile mada kwamba Waarabu wanafidia, wanachangishana, wanamlipa. Kutokana na ile Uislamu akaimprove. Na vile vile hadithi ya Saad bin Waqqas ndio hii kiasa, inachukua kiasa zaidi na jitihada kwamba unaweza kuweka kitu kwa sababu ya kusaidia watoto wako. Sasa unapokuja katika masala ya insurance conventional, moja kwa moja ni haramu, moja kwa moja, kwa sababu hizi zilizitoa. Alafu vile vile wanaingia katika masala ya riba na biashara za riba na mambo mengi, za biashara za haramu. Kwa hiyo yote haya ambao wewe utakuwa unasaidia katika kufanya zile biashara, wao hawajali makampuni yale kufanya kuzi nini investments zao kwenye alcoholism au cigarette au gambling au casino, hawajali. Huku unapokuja hairuhusiwi. Kwa hiyo utakuta Islamic insurance wakubaliwa ambayo ni takaful, Lakini hizi na zilipokuwa walipokuja kuziruhusu motor insurance iwe third party, katika kikao kilichofanyika Jordan kwenye 60s cha maulama kubaru ulama katika Jordan, wakaipitisha hii kwamba motor insurance inakubalika. Sasa hii vile vile katika health insurance, katika nchi ambazo hapana Islamic insurance na hapana budi, huwezi kutibiwa isipokuwa uwe na health insurance kama Marekani, maulama vile vile wamekubalisha ile na hizi katika hizi convention insurance wanaweza taamini tijari ambazo hazikubaliki katika Uislamu, lakini katika hali ya dharura, na kwa hairuhusiwi vile vile kwa katika nchi kama zetu Kenya na Tanzania, hasa Tanzania, kuwa na permanent card ya insurance. Unaitumia ile endapo umekosa msaada wa Uislamu, huna pesa za kujitibu, hapana njia yoyote ya kwenda kujitibu, kwa sababu katika maqasidu sharia hifdhu nafs, kuhifadhi nafsi isiangamie na isife. Kwa hiyo inatumiwa wa dharura tuqaddar biqadariha, na kila dharura inakadiriwa kwa kiasi chake. Kwa hiyo unaweza kuitumia kwa dharura, lakini sio ni permanent card yako unless otherwise. Wakasema vile vile ikiwa shirika au kampuni au serikali imekulazimisha lazima uwe na health insurance na wanakata pesa zako pale, huna budi, ulikuwa la ithma alayhi. Wakatoka wakasema kwamba haina na Majma al-Fiqh al-Islami wakaizungumza hiyo, wakaipitisha katika misingi hiyo. Mfahamiana kwamba swala ni kwa mengi. Vipi Sheikh, tuchukue swala zaidi? Ndio nasema tuendeleze au
Ni wewe Sheikh, sisi ukiendelea tu
Sawa kama kidogo. Naam.
Kwanza swali kuhusu hii mwezi wa Ramadhani, hii mwezi wa Ramadhani, hususan kwa wafanyabiashara wakulima katika majumba ambayo mazingira ya maisha yao pia ni madogo.
Naam.
Utakuta vitu vingi kwa kuwa sasa hasa mwezi wa Ramadhani utakuta vitu ambazo kwa kabla Ramadhani chauzwa shilingi 10, chauzwa shilingi 10.
Vipi?
Ramadhani ikifika, baadhi ya sisi wenyewe utakuta kile chakula shilingi 40 au 50, kwa vitu vingi, si kitu kimoja. Sijui kuna
Na kupandisha bei katika msimu wa Ramadhani au msimu wote si haramu, lakini si vizuri. Sababu Muislamu anatakiwa samhan fi shiraihi wa bai'ihi, awe nawe mpole na awe na huruma katika kununua kwake na kuuza kwake, sio akomoe watu sababu. Lakini ile faida anaweka hapana kiwango maalum kiliwekwa kwenye faida. Ikiwa ni 20%, kwa 100%, kwa 200%, hapana kiwango. Muhimu kana kwenda sambamba na bei za nchi ile, kwa sababu Uthman bin Affan alikuwa akinunua mali kutoka Syria akija kuiuza Madina na Maka kwa bei maradufu, mara tatu mara nne yake, na Abdurrahman bin Auf na wengineo katika masahaba na kina Abu Sufyan vile vile, wakati baada ya kusilimu. Kwa hiyo hapana kiwango maalum ya faida, isipokuwa si vizuri kuchukua advantage kwa watu wana shida, isipokuwa anasema ile kuzuia kitu makusudi kipande bei. Mfano, unajua mchele baada ya miezi miwili utakuwa hamna, kwa hiyo mimi nazuia tanzi zangu za mchele makusudi ipande ile haramu, kukomoa ile haramu haifai. Lakini katika bei za kawaida lakini si vizuri.
yani, makusudio yangu ni kuwa kabla ya Ramadhani kitu kile kile unaweza kupata kwa bei nafuu, hasa ikifikia mwezi wa Ramadhani.
Hiyo hiyo inafanyika kama kwenye hija. Kwenye hija vitu tofauti bei, unakwenda kwenye hija mara tatu mara nne yake bei. Wanatumia msimu wa hija kwa sababu watu wanajua kwa wengi, si haramu, lakini si vizuri. Sababu na khiari yako kuuza bei unataka mwenyewe, na wewe una khiara yako kununua, si lazima kununua. Mimi namsikiliza Sheikh kama ni basi.